Aka ukipenda niite Suma. Mimi ni mzaliwa wa Tanga, mwenyeji wa mkoa wa Tanga. Kwenye familia tumezaliwa watoto wanne, wa kike wawili, wa kiume wawili. Nashukuru mama alipambana. Baada ya baba kufariki alipitia changamoto nyingi, lakini hakuchoka kwa sababu yeye kama mzazi na sisi kama wanawe, kweli tukapambana na mama akajitolea sana, fanya hivi fanya hivi, limradi wanawe tusome. Nashukuru bahati nzuri sister yangu alifanikiwa yeye kusoma, bahati mbaya akaja akafariki. Basi ikabidi mimi nipambane. Kweli nimepambana. Shule ya msingi mimi nimesoma shule wanaita Rosemini, darasa la kwanza mpaka la saba. Mama kweli kajitahidi. Kutoka pale nikaenda nikasoma Kenford, nikapiga 1 mpaka 4, nikafanya vizuri, nikapata post ya kwenda Coastal High School kwa Chumbageni Tanga. Pale kufanya vizuri nikapata post kwenda St. Augustine University Mwanza. Nashukuru maendeleo yangu wakati yako mazuri, nikapata sponsor akanipeleka Roma, Italy. Kweli nimestay almost 6 years ago, then nikapata mchumba wa kizungu. Kama unavyojua kwenye ujana, unaweza kusema Bwenza Hudi, wakati wa kula ujana una mambo mengi, au unasema part of life ni sehemu moja ya maisha. Kwa kweli wakati niko naye kwenye mahusiano, yeye alikuwa ana sniff drugs. Kwa mimi nikachukulia ni vitu vya kawaida, kwa sababu nashukuru riziki nilikuwa napata, kwa sababu yeye naye kwao ni royal family. Basi wakati naendelea kuwaso niko naye na home, kwa sababu mama naye hali yake sio nzuri kivile, kwa sababu si ni poor family, sio royal family.
Samahani kidogo kakaangu, umesema alikuwa ulipata girlfriend wa kizungu alikuwa na sniff, ana sniff drugs.
Yeah.
Kwa watu ambao hawaelewi ku sniff,
Kusniff alikuwa anatumia kunusa madawa ya kulevya, alikuwa ni use drugs.
alikuwa na okay, sawa, alikuwa ananusa. Okay,
Basi kawa on time ananiambia kabla kujamiana, ananiambia unajua nini Suma, kwa nini usijaribu? Kweli first time nilikuwa nakula siga. Kweli nakula siga, then akanambia hata haiwezekani, jaribu kidogo. Sio siri kweli first time nikajaribu kweli. Nilipojaribu kuja kuvuta na siga, kusikilizia kweli ile hali, nikaona yeye kumbe huu ulevi unafaa. Kumbe sijajua kama ndio inakuwa inazidi itakuja kuwa affect baadaye. Kweli nilipovuta mida kama hii, tuseme kesho mida kama hii tena, ile hali ikanijia tena. Nikatamani tena nifanye vile.
arosto hiyo.
Kweli ikabidi nifanye vile. Basi ikanikuta ile hali imenijia karibia hata wiki nikaa sasa, yani sio mpaka anambie, ikaa namzunguka mimi, yeye anakwenda kuchukua, mimi nakwenda nanusa, nachukua siga nawasha, navuta home huku, akajua mambo kama kawaida, jamaa yuko vizuri, tusikilizie matunda yake. Na kweli ahadi zilikuwa ziko nyingi, kwa sababu nilikuwa nina mchumba kibongo bongo huku, nakana kama muahidi mambo mengi, na kweli kavumilia sana. Then to time nikarudi tena Bongo hapa 2004.
Sorry, na Tanzania ulikuwa una mchumba. Okay.
Ambaye pia nilikutana naye chuo na nikamwacha chuo, anamaliza mwaka wa mwisho, mimi ndo nikapata safari.
Ulikutana naye Sauti St. Augustine.
Yeah.
Okay.
Kwa baada ya kupata safari sasa mimi then 2004, 2004 ndo nika turn back home. Then nikaa niko katika mahusiano naye, akafanikiwa kupata mtoto mmoja wa kike anaitwa Hairat, na hivi ninavyosema sasa hivi juzi tumemaliza paper ya 4. Anashukuru mwelekeo wake mzuri, lakini inakuwa inanipenda kutokana na mimi kiwa ndo kama baba, natakiwa ni mfano.
Nikurudishe nyuma kidogo, samahani.
Yeah. Don't worry.
Ulipata mwanamke wa kizungu ambaye yeye mwanamke wa kizungu ndo alikufundisha wewe kutumia madawa.
Yeah. Right.
Alikushawishi vipi? Tayari ulikuwaga umeshaanza kutumia dawa yote ya kulevya, hata pombe?
Hapana, hapana. Hapana, sina, yani asili yangu sivuti pombe, sigara wala bangi. Believe it or not, I told you truth.
Ilikuwaje? Ilikuwaje? Alikuwa nini mwanafunzi mwenzio pale chuo?
Vizuri sana. Alikuwa ni mwanafunzi mwenzangu baada ya kupata festival moja kwenda tour. Sasa tulitoka pale Roma, Italy. Tumekuja mpaka Denmark, sehemu moja inaitwa Copenhagen Christian Palace. Ni sehemu moja tuseme kama ni ufukwe mmoja ambao ni sehemu ya starehe, starehe zote zipo, anasa zote hizo. Kuna vidonge unatumia ambavyo ni kama huko waweza kusema kama Valium, lakini sio Valium. Ni vidonge ambavyo vinakupa steam. Kwa basi kwa sababu alikuwa anatumia na mimi kwa sababu ni mtu wake wa karibu, basi akanishauri jaribu kufanya hivi. Kweli kufanya hivi, kweli steam niliyoipata nikaona hii good. Before tena kesho yake muda kama ile nikaisikia ile hali tena, akanipatia tena.
Basi siku ya pili ya tatu nikana mzunguka yeye sasa nakwenda kuchukua mwenyewe anapohifadhi. Ndo hali kama kwa ndo hali kama hii ikabidi niingie tena.
Amesha kuingiza mkenge. Kwa hiyo yeye yule binti wa kizungu alikuwa anatumia siku nyingi.
Before akatumia sana kwa sababu kumbe hata yeye mwenyewe pia walishampeleka hadi soba kikwao, wakaja wakamtoa. Sema kutokana si unajua wenzetu Royal Family washaandaliwa. Ndio ikawa hivyo tena. Basi nimestill naye almost 1 years ago. Then nikapata tena safari pale scholarship nikaenda Lahore, India. Nimestay almost 6 years ago. Kufika kule tena kama kawaida mambo yale yale, sababu nilifikizia beach kabla tuka apartment tulikuwa tunaishi beach. Kwa hiyo nikajikuta natumia tena vitu kama vile
India ulikwenda kwa ajili ya nini?
India. India nilikwenda kwa sababu nilipewa mchongo kule. Kama bwana njoo India tusikilizie beach. Sio umenielewa? Huenda ikawa kuna mchongo. Lakini sasa nilipofika wenyewe niliwakuta nao wakawa ni use don't sell use. Wakawa ni use drug nao pia wakawa ni watumiaji. Basi nikajikuta naye nimeingia kule kule tena kando imezidi zaidi ya nikaona hakuna jinsi. Nikajipakia kule nije Bongo. Kuja Bongo nikaona nitakuja vipi Bongo, nitakuja teseka. Ikabidi nije na kazi ya kwangu mwenyewe. Nakumbuka nilimeza pipi 5, kila pipi moja na uzito wa gramu 10. Walikuja kama na gramu 50. Na nilipofika hapa kuna hata moja nilouza, zote nikaa natumia mwenyewe. Na imani yangu kama nikisema nikimaliza, sababu nilikuwa na tiketi ya go and return, nikimaliza nilikuwa nifanya tena safari, kwa sababu nilikuwa bado na communicate na yule mchumba wa Kiroma, kwa nilikuwa bado na communicate naye.
Hukuogopa? Hukuogopa kumeza hizo dawa za kulevya?
Hapana, kwa sababu nilikuwa niko na Nigeria wawili, wao kazi yao walikuwa wanapeki, wanachukua mikoba ya kina mama wanatoa nyama za ndani zile, wanapeki, wanatia kwenye box, wanapost kwenye DHL. Sasa kwa sababu siwajua si wa Tanzania kidogo tuna akili nyingi, na wenyewe walikuwa wanakubali kabisa, oh Tanzaniano like Black America. Basi kama hivyo, sababu kabidi mimi nitumie kwa kumeza ile airport nisisumbuke.
Ndo nakuuliza, hukuogopa kumeza kwa sababu dawa zinapasuka wakati mwingine.
Believe or not, kwa sababu ushakuwa detective huna jinsi. Kwa sababu nishakwambia kama ushakuwa affected.
Ulijitolea maisha yako.
Kwa sababu ushakuwa affected drugs, wewe ni mental slave, ni mtumwa wa kiakili. Sasa sana kichana namba 2, kwa lolote unaweza ukafanya ukaona kawaida, kumbe inakuwa inakuathiri.
Sawa sawa, hapo nimekupata. Yaani wewe tayari ulikuwa ni mtumwa wa dawa za kulevya. Kwa hiyo chochote unachoambiwa unaweza ukafanya bila kujali hatari iliyoko mbele yako.
Of course. Yes.
Kwa hiyo ni wewe ulifanya tuliwalo na liwe.
Yeah.
Nikifika airport nikikamatwa sawa, nikifa poa, yaani umeshajitolea maisha yako.
Yeah. Yeah. Yeah, of course.
Kwa hiyo wakati unaondoka kwenda India, hakuna mkasa wote ambao ulikuwa umeshakupata kule Italy ambao ulisababishwa na wewe kutumia dawa za kulevya?
Hapana, kusema kweli, kwa sababu binti nilikuwa niko naye, nakwambia ni royal family, watu ambao ni wanajielewa. Sababu baba yake mwenyewe alikuwa papa.
Du.
Ni kama ninavyokuambia ni Roma ni kama jimbo moja la kama Tanzania ni jimbo moja la Kinondoni. Wanakaa mapapa tu ambao wanakaa wamevaa makofia ya dhahabu, wale wana mafimbo ya dhahabu na washaandaliwa.
Du, pole sana. Yaani uliingia kubaya.
Asante sana. Kweli.
Baada ya kutoka India kuja Tanzania ikawaje?
Baada ya kutoka India kuja Tanzania hapa, kweli kazi nilikuja nayo.
Nataka kufahamu kwanza mama alikupokeaje?
Da, ina peni nikikwambia mama kwanza alikuwa ana happy, lakini kwa sababu mzazi ni mzazi, ananijua tangia mdogo, uelewa wangu, upeo wangu, ndoto zangu, lakini hakuamini ujio nilokuja nao. Hajaamini kwa sababu alishasikia story kama da Suma sasa hivi kaliwasha huko huko India beach tukaliwasha kinoma. Na kweli kuja hata afya nilokuja nayo. Hospitalini wenyewe akaanza kusema huwa na ukimwi, usimuona jinsi alivyoisha, huwa na ukimwi. Lakini then baada ya kukaa mara kutapika, bi mkubwa achoki, mimi si mwanae, mara uji, mara hivi nini, kweli body kwanza kugain na kusema usiona sasa hivi anatumia dawa body yake imerudi. Lakini mimi ndo nilikuwa najua nini inatumia athiri. Kwa hata bi mkubwa mwenyewe sijawahi kumwambia ile, yeye alikuwa anajua kwa sababu bi mkubwa alikuwa msomi. Mkubwa alikuwa ni Sir Major School of Air Defense JWTZ Kosianga.
Kwa hiyo wananchi wakawa wanajua wewe una tatizo lingine la kiafya. Hawakujua kama wewe unatumia dawa.
Yeah. Lakini before baada ya kugain sasa kuwa na mchumba wangu wa kibongo, ikabidi yeye kwa sababu naye msomi na akawa ananiona chenchangu every day per day never miss, akawa anaona bwana sio kweli bwana Suma, sio kweli jinsi ulivyokuwa na upendo na upendo na mwanao, lakini sasa hivi hata iko tofauti. Ikabidi niambie ukweli bwana, hakuna siri sasa hivi kwa sababu ashanifumania live maskani na watu nilikuwa niko nao, kwa ikawa hakuna jinsi, chagua moja, kuachana na madawa au kuachana na mimi ni take maisha yangu Tanga.
Wapi hapo, Tanga au Dar? Okay. Kwa hiyo baada ya kufika wewe hata upendo na mtoto tena ukawa huna.
Afu amini inanipeni kwa sababu ungekwambia hivyo madawa, yani sitaki hata mtu mmoja aje arudie, yani asijaribu, yani asida.
Inauma. Bi mkubwa mimi sijamzika kwa ajili ya madawa. Naweza kuamini.
Da.
Bi mkubwa kafa no communication na ndugu zangu.
Da.
Mtoto wangu nilikuwa nampenda. Mara ya mwisho nasema naweza kumuona mwanangu yuko darasa la 7 ndo naachana na mwanangu, mpaka dakika sijui sura yake iko vipi.
Da.
Wala mchumba nilozaa naye sijui yuko vipi.
Da.
Kwa hiyo inauma sana, yani ina pain, unavyoongea ina pain, lakini najua kila kitu Mungu hupanga. Ila sipendi.
Haya maumivu leo hii uko sober house.
Yes.
Hayo maumivu yako mimi nashauri uyabadilishe, yakupe chachu ya kuzidi kufanya vizuri. Lakini mimi naamini, unajua siku zile tumekutana pale Magomeni Kagera,
Yeah.
yani ulionyesha nia kabisa umechoka.
Nimechoka mimi, yani wewe nakuona kama Mungu mtu.
Yani ulionyesha no, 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 no.
Kwa sababu nina ndoto nyingi na vitu vingi, Mwenyezi Mungu kama nitarikako utakubali.
Mungu, Mungu, Mungu tu. Mungu, Mungu.
Amini.
Mungu anabaki kuwa Mungu. Mimi sitaki kabisa kufananishwa na Mungu. Mungu afananishwe na kitu chochote.
Believe.
Tusikufuru. Sema Mungu anatuma watu.
Astaghfiru, Mungu katuma umekuja kama nabii.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Yaani mimi nimekuja tu kufanya kazi hiyo, nikikuongoa wewe manake utaenda kwenye mstari ulionyooka, Mungu ndo anavyotaka.
Na nitasimama sana na nitazidi kukuombea Mungu akufanyie wepesi zaidi, uishi miaka mingi, kwa sababu kuna mingi ya kufanya.
Lakini yeah. Amina, na tuwaombee wengine ambao kwenye haya maharibiko watoke, kwa sababu wewe umefikia mahali mtu asidandie shari.
Tena sitaki kabisa mtu kudandia shari. Asidandie shari, amini, kwa sababu kuna msemo wa Kitanga yenyewe Wadigo anakuambia kwamba kande shoshibwa sawe tauonjwa. Yaani unga aushibishi na usijaribu kuonja. Amini,
Kisichoshibisha hakionjwi.
yani kwa vijana wote na wasije wakajaribu, watapoteza ndoto za maisha zao. Yaani wasijaribu kabisa, ni kitu ambacho hakijaribiwi kabisa, kwa sababu ukisema ujaribu leo, kesho mida kama hii lazima utake tena kufanya hivyo. Kwa hiyo nisishauri kabisa mtu kufanya hivyo.
Basi. Yaani kwa kweli unga hujaribiwi.
Amini.
Tango shoshigwa
Aionjwa.
nini kitanga kidigo.
Kande shoshibwa taionjwa.
Kisichoshibisha hakionjwi.
Amini.
Kwa hiyo tuonje ugali, makande, matunda, lakini unga wasithubutu.
Chakula chochote, makande, matunda, auonjwi kwa sababu haushibishi, zaidi ya kuharibia maisha.
Ulishawahi kwenda japo kuona kaburi la mama?
Inanipeni sana kwa sababu naomba Mwenyezi Mungu afanye pesi kama stastili mjengoni almost labda 1 years ago au labda 6 months, itabidi nifanye safari hiyo. Inaniuma, inalikuwa da, inaniuma sana, na Mungu atanifanyia pesi, nitakwenda kuliona na nikipata riziki nijengee kaburi la mama ili nipate baraka zake.
Inshallah, inshallah. Na dua umuombee, lakini endelea kumuombea sana.
Na nitazidi kumwombea na mimi kwa aliko pia niombee mwanawe kama majanga haya, kwa sababu sijapenda.
Ni mitihani tu, au sio eh?
Mimi mengi sana tena nimejifunza mengi sana sana.
Umejifunza. Mama alikufa mwaka gani?
Mama kafa mwaka jana.
Inshallah. Hata mimi ukitulia vizuri, ukimaliza muda fulani ambao ni sahihi wa kukaa soba, kwa sababu unajua kuna watu wanakosea. Watu wanakuja kutuomba kama vile wewe hapa umeomba, naomba dada nikae, nitatulia. Ukishafika tu miezi miwili ukijiona umependeza, umenenepa, umeonekana, dada mimi nimepona, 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 nataka kuondoka. Kumbe muda wako bado wa kuondoka. Matokeo yake ukifika kule nje ukikutana na changamoto, siku hiyo hiyo pengine unaweza ukaenda ukavuta.
Nabomoka tena. Hiyo Mungu anisimamie, Mungu anisimamie.
Program ya Sober House ni miezi 6 ndani.
Right.
Ndani ukifuatilia program na ukisoma miezi 6 ndani, kama kweli uko na nia ya kutaka kupona.
Ndio nia na madhumuni.
Baada ya miezi 6 unatoka nje kufanya shughuli za kusaidia wenzio kama kwenda hospitali, kufanya nini na kurudi. Umenielewa? Japo kwa mwezi mmoja, miezi miwili. Baada ya hapo mimi mwenyewe nitakukatia tiketi uende Tanga, japo ukaone kaburi la mama na ukamuone mtoto wako.
Sasa yule uliokuja naye ambaye anakaa kule, jaribu kumuuliza, unaweza ukaamini kama Prado Short Chassis nimeweka bondi kwa mzungu kwa ajili ya madawa. Believe you not, yani amini, hata nikipiga simu sasa hivi niulize bwana gari yangu iko vipi, utasikia sijisifu, ni vitu ambavyo vipo na sio moja. Nimeshakuja na ice, hizi ice ndio zinaingia. Nimetoka nao Botswana kwangu mwenyewe, nimeshakuja na Active wa kufungua juu, nimetoka nao South Africa. Vyote nimebatua batua, mwisho mwisho juzi Prado Short Chassis number C ndio nimeweka bondi.
Kwa sababu ya madawa.
Na peni acha sasa, acha.
Huna kabisa shukrani na madawa.
Da, yani si nisemeni kwanza walioyaumba na waliotengeneza, da Mungu amlani huko aliko, tena endelee kumlani.
Da.
Kwa jinsi alivyokuharibia maisha yako.
Mimi siko hivi dada, mimi mzuri sijisifu, mimi some big body. Nilikuwa narudi, mimi narudi nilikuwa na meno 6 juu, matatu ya silver chini, matatu ya gold na plate 2 na nyororo dola 1500. Mara mwisho 2011 nimetoka hii Jamaica nimenunua pete 2 dola 1800, karibia hata milioni 4.
Da.
Omari yuko mjengoni anajua vizuri tu.
Da.
Samara mwisho na kuwa mtumwa wa madawa imefika kati eti da. Naandalia watu maisha eti mimi leo nakukaa kata kwenda kumtestia mtu kazi ndo nimbebee nije nimwandalie akauze, ndo nakuwa na maisha, mimi nakuwa kama mtumwa wa madawa.
Da.
Why? Wakati vitu ambavyo vinawezekana, tushaambiwa don't use it on sale.
Da. Inshallah, mimi naamini machungu ulionayo yamalizie darasani kujifunza jinsi ya kuishi bila kutumia madawa.
Sasa
Mimi naamini wewe ni mwalimu mzuri sana.
najua ilikuwa rahisi lakini itawezekana.
Toka siku ya kwanza nilikwambia wewe utakuwa mwalimu mkubwa sana.
Najua ilikuwa si rahisi lakini itawezekana.
Leo hii Watanzania wanakuona ukizungumza haya kwa uchungu.
Amina.
Nataka kipindi kingine waje wakuone ukiwa umesimama darasani unatoa elimu kwa wengine.
Yeah. Right.
Sawa?
Asante sana.
Mimi nakutakia heri. Hebu washauri tena vijana ambao wanajifanya wajanja wajanja na kurukia rukia vilevi, bangi, nini, sijui mirungi, hebu washauri.
Nami pia waachane na anasa zote zinazoitwa mihadarati, kwa sababu hata bangi yenyewe ni madawa ya kulevya, aina ya bangi. Mirungi yenyewe pia ni madawa ya kulevya, yote yanaleta effect kwenye body, kwenye akili, kwa wasije wakadandia shari. Waachane kabisa na hivyo vilevi, wasije wakadandia shari kabisa, watapoteza programu zote za maisha na ndoto zao zitaishia hapo. Kama mimi jinsi nilivyo. Na sitaki wewe kama mimi, ni funzo wewe kwangu mimi, kila atakayeona hiyo clip iwe ni funzo kwa wengine.
Okay bro. Da. I say kaka anasema msidandie shari, na yeye kupitia yeye mjifunze. Yeye akapoteza, kaweka bondi Prado short chases kwa sababu ya madawa.
Inajulikana ni neema kwenye mtandao, watu wakiona wanajua.
Karibu vitu kwa sababu ya madawa. Na anasema kuna watu wakiona kwenye mtandao huko watamuona. Ameweka vitu vyake chungu nzima kwa sababu ya madawa. Jamani, karibu maisha yake. Kikubwa zaidi hakumzika mama yake.
Ndio inauma mpaka sasa hivi ninavyosema, tena naumia kweli.
Inamuuma kwa sababu ya madawa. Yani maumivu yaishe, utakwenda kuona kaburi la mama. Na Mwenyezi Mungu anasamehe, naamini na mama yetu huko aliko anasamehe.
Mungu afanye wepesi. Inshallah Mungu afanye wepesi.
Toka umeingia hapa Sober House umekuwa clean, hautumii tena dawa. Mimi na imani Mwenyezi Mungu amekusamehe sana. Ile nia yako ya kuja kuacha na ile nia yako wewe ya kuamua nimechoka, basi Mwenyezi Mungu anakusamehe.
Nashukuru, endelee kunisamehe. Yes.
Na imani huko aliko mama amekusamehe kabisa. Au sio jamani?
Nashukuru, amina. Amina.
Mimi kwa leo naishia hapa jamani wapendwa. Bro wangu huyo hapo yuko Sober House, aendelea na matibabu, naamini atapona, atatoka akiwa vizuri kabisa.
Vijana wenzangu, usidandie shari, tuachane na vilevi.
Usisahau kusubscribe. Yeah.
Kande shoshibwa taionjwa.
Asante.
Narudia tena, chakula kinashibisha lakini madawa ya kulevya hayashibishi.
Kisichoshibisha hakionjwi.
Tusijaribu, tukae nayo mbali.
Asante.
Ndio ujumbe wangu mkubwa kwa vijana wenzangu.
Jamani, msisahau kusubscribe ambao hamjafanya hivyo, lakini pia msisahau kushare ili vijana wengine huko, watoto, wanani wapate ujumbe huu jamani, wapate elimu hii ambayo haipatikani kokote zaidi ya Sober House.
Right? Amin.
Leo nimeficha sura yangu, nitaka muone kaka na muwe bize naye yeye jamani, ili elimu ambayo anaitoa hapa iwaingie.
Amin. Yeah.
Niwatakie jioni njema.
Amina.
Hii ni Sober House TV na mimi ni Pili Misana. Asante.